Hey, mambo vipi? Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Tunaendelea na kujifunza CSS na bado tupo katika kipengele cha color. Baada ya video iliyopita kuweza kuangalia namna gani ya kuweza kuweka rangi katika maandishi yetu. So video hii ya leo tutakwenda kujifunza jinsi ya kuweka background color katika web page zetu, katika HTML element zetu. Nadhani katika tulipokuwa tunajifunza HTML katika ile playlist ya HTML, kama tayari umeshajifunza katika zile video ambazo nilikuwa nikitengeneza, tuliwahi kuzungumzia kuwa hizi HTML element zinakuwa zina appear kama ni box katika web page zetu. Sio zote, lakini takriban nyingi za hizo HTML element basi zinakuwa zinachukua kama box fulani katika web page yetu. Nadhani tumeshakizungumza hicho kitu katika zile video za HTML. So hata katika CSS ndivyo ambavyo inafahamu, inachukulia kila HTML element ina appear kama ni box katika web page zetu. So katika kuweka background color, tunapotumia HTML element fulani, basi itakwenda kuchukua nafasi ya ile HTML element yetu, hiyo background tutakayoweka. Na hapa kuna issue moja ambayo nitakufahamisha muda so mrefu kuhusiana na hii web page yetu inavyo display katika browser. Kama hivi ambavyo unaona hapa, web page yetu inaonekana nyeupe ikiwa na maandishi haya ambayo tumeyapa rangi katika video iliyopita. Lakini sasa hii rangi nyeupe ambayo unaiona hapa inatokana na hii browser yangu ambayo natumia kwa sasa, natumia rangi nyeupe, lakini ningeweza kubadilisha mode ya hii browser yangu nikaweka dark, basi maandishi haya yangeonekana yakiwa katika background nyeusi kulingana na mimi settings zangu nilizoweka katika browser yangu. So una uwezo wa kubadilisha ukaweka color, pengine web page yako ikawa na background rangi fulani, hata katika browser ikiwa imebadilishwa hiyo mode ya browser yako, pengine unatumia dark ama unatumia rangi nyeupe, haitoweza kuathiri hiyo web page. Nitaenda kufahamisha kitu hichi ambacho nakiongelea hapa muda sio mrefu. So acha tuingie moja kwa moja katika faili zetu. So kama kawaida tupo na HTML element yetu hii hapa, na tupo na mystyle.css external CSS yetu ambayo tunaitumia kuweza kufahamishana jinsi ya kucheza na hizi rangi na properties mbalimbali na kustyle HTML element zetu. So moja kwa moja wacha niweze kufuta hapa, tuanze upya katika external CSS yetu, na hivi vitu ambavyo vipo katika HTML document yangu sitoweza kuviondoa, nitaacha hivi hivi, na nikirefresh browser yangu kwa sasa imerudi katika hali ya default, hakuna style yoyote ambayo nimezipatia. So text kama hivi ambavyo unaona zipo katika rangi black ambayo ni default, na web page yangu inaonekana hivi ikiwa katika rangi nyeupe. So mimi nahitaji hii web page yangu background yake iwe ni rangi fulani. Okay? Ili kuweza kufanya hivyo, unakuja sasa katika CSS external file yako, mfano kama unatumia external CSS, okay? Ndio ambayo tunaitumia hapa. So utakuja kama kawaida utaandika selector yako kwanza. Selector yangu mimi ni body. Hii selector ambayo nimeitumia hapa body katika HTML element yangu ni hii hapa body. Okay? Nimefungua hapa na nimefunga huko chini. Vitu vyote vimo ndani ya body. Nadhani kitu hichi tunaelewa. So vitu vyote hivi vitakavyokuwemo humu vitakuwa na background ambayo nitaipatia hii selector yangu ya body ama element yangu ya body ambayo nimeichukua huku katika CSS yangu. So body nitaweka properties yangu ambayo ni ya kuweka background color ambayo ni background. Okay, utaweka minus ama tunaita kichoro hichi, utaweka color then utaweka colon. Hiyo ndo property ya kuweza kuweka background color. Unaanza na background then minus color, alafu unaweka jina la hiyo rangi yako. Tumesema kuna njia tatu za kuweza kuzipa values na kupata rangi fulani katika hizi HTML element zetu. Ya kwanza tumesema ni hii kwa kutumia majina ya rangi, na ya pili kwa kutumia RGB colors, ya tatu ni kwa kutumia hex codes ama hexadecimal values. Okay? So kuweza kufanya hivyo, wacha tuanze kwa kutumia RGB kuweza kubadilisha background ya hii web page yetu. Tutaweka sasa hapa RGB then tunafungua mabano. Kuhusiana na RGB na hex codes tutakuja kufahamishana katika video zake maalum. Just angalia tu the way ambavyo tunatengeneza hizi rangi kwa kutumia Hizi aina mbalimbali za kuweza kupata rangi katika CSS. So tutaweka value yetu 200, then tutaweka 200. Angalia rangi ambayo tutaipata hapa tukitumia red, green na blue zote zikiwa na 200 200 value sawa. So nitaweka koloni yangu na kama unavyoona tayari nimetengeneza rangi fulani hii ambayo ni nyeupe lakini ni gray fulani. So nikisave hapa, nikija katika browser yangu kwa sasa, unaona hapa katika browser yangu rangi ambayo inaonekana katika background. Nikirefresh sasa hivi umeona imebadilika, imekuja na rangi ya gray. Kwa hiyo hapa hata mtu kama akienda kubadilisha setting ya browser yake, akiweka dark ama akiweka white, haitoathiri web page yetu hii, kwa sababu body ya web page yetu hii tumeweka rangi ya gray. Okay, nadhani umeweza kunifahamu kile ambacho nimekusudia kuweza kukuelewesha. So hii ni body. Kwa hiyo body element hii inaanzia hapa na inafunga huku mwisho, na vitu hivi vyote content zetu zimo ndani ya hii body, na ndio maana background imechukua web page nzima katika browser yetu, lakini content zetu zinaonekana zikiwa juu ya hii background color ambayo tuliipa kwa kupitia selector hii ya body. So wacha tutengeneze sasa background ya hili neno hello CSS. Kumbuka hii ni heading 1, okay? Kwa hiyo nitaiita mimi element selector yangu ambayo ni heading 1, nitaifungua declaration block yangu curly braces nitazifungua, then nitaweka color ambayo nahitaji, lakini lazima nitumie properties kama nahitaji background color, na properties yake inaitwa background minus color. Kama hivi ambavyo unaona, nikianza tu mimi nakuwa naletewa hapa properties mbalimbali ambazo zinapatikana ambazo naweza kuzitumia na kuweka style mbalimbali kama hivi ambavyo unaona. Hizi ni baadhi za extension tu ambazo nipo nazo katika VS Code Edit ambazo zinanirahisishia mimi kuweza kufanya kazi zangu. Kama hupo nazo hizi na unahitaji kuwa nazo, unaweza ukaniambia katika sehemu ya comment nikakufahamisha majina ya hizi extension ambazo nipo nazo, ama pia nikaja kukuonyesha jinsi ya kuweza kudownload kama hujui namna ya kuweza kudownload. Unaweza kuniambia katika sehemu ya comment katika video hii na tukaweza kufahamishana. Then minus color, okay, kisha tutaweka colon kama hivi, na hapa sasa hivi tutatumia color names simple tu katika kuweka background ya hii heading 1 ambayo ni hello CSS na hili neno jifunze kuhusu border color. So wacha tuweke hapa mfano rangi ya hapa dark cyan, naona rangi hapa ipo, tutaweka semicolon na tayari nikisave, nikija katika browser yangu nikirefresh, umeona color ambayo tumeipata katika maandishi yetu ambayo yamebebwa na element ya heading 1 hello CSS na jifunze kuhusu border color. Ya yote yamechukuliwa na background hii ambayo tumeweka. Kwa hii properties ya background minus color ndio ambayo inatumika kuweza kuweka background katika web page zetu, katika HTML element zetu, katika hizi faili za HTML ambazo tunakuwa tunatengeneza kupitia huku katika upande wa CSS. Okay, kwa hiyo acha tuangalie hapa, tuipe mfano na hii paragraph, tuipe background color nayo paragraph yetu hapa ya lorem ipsum. So moja kwa moja nitaweka element selector yangu ya paragraph, nitafungua curly braces, declaration block yangu na nitaweka properties yangu ambayo ni ya background color. Nitaweka hapa rangi ambayo naihitaji, ambapo hapa mimi nitatumia hex codes, okay, ambapo tunaanza na hashtag, then nitaweka color hii, na una uwezo wa kusearch online color fulani hex code namba zake na ukapatiwa na ukaja kutumia huku katika CSS. Tutakuja kufahamishana tutakapofika katika vipengele hivyo ambavyo tunaongelea hizi issue hapa. So nita save, control S, then nita refresh kama hivi ambavyo unaona paragraph yangu kwa sasa ipo na background hii ya pink, nadhani umeona hapa. Na pia una uwezo wa kubadilisha maandishi. Tumeshajifunza katika video iliyopita jinsi ya kuchange maandishi ya HTML element zako. Kwa mfano hapa katika heading 1, wacha tuingie humu ndani tuweke color. Kumbuka properties hii ya color, kama umeshaangalia video iliyopita, ndio ambayo inaenda kubadilisha rangi ya maandishi. Kwa sasa ukiangalia katika browser yangu, katika heading 1 zangu zinaonekana na maandishi meusi yakiwa hayana style yoyote tuliyoipatia.
So kwa vile tunahitaji kubadilisha, tuweke mfano rangi fulani. Kwa hiyo tunaweka color properties yetu, then tuweke rangi nyeupe, okay, white. Maandishi yetu tunahitaji ya display katika rangi nyeupe ya heading 1. Then baada ya hapo semicolon. Ukisahau kufunga semicolon kama hivi ambavyo unaona kuna error hii umeletewa hapa, imekosekana semicolon, na kama unavyoona hii haijapiga rangi background minus color kwa sababu ya hii error ya hapa ambayo hatujaweka semicolon. Zingatia kitu hicho unapokuwa na declaration zaidi ya moja, uko na properties zaidi ya moja umeweka katika selector yako ama declaration block yako, basi hakikisha kila utakapomaliza properties ya kwanza na kuweka value yake weka semicolon, usisahau kitu hicho. So nikisave hapo control S, nikirefresh katika browser yangu, tunategemea haya maandishi yetu katika heading 1, kwa vile tumetumia properties ya color iweze kubadilika na ije ile color ambayo tumeipatia ambayo ni nyeupe. So nita refresh kama hivi ambavyo unaona ipo na rangi nyeupe maandishi yangu, na background color yake ni hii ambayo tumeipatia kwa kupitia katika properties hizi za background minus color. Nadhani utakuwa umenielewa na umeweza kujifunza kitu hapo kuhusiana na properties hii ya background minus color. So haina kazi kubwa sana, unaweza kupractice huko kujaribu na ukaona namna gani ambavyo ina take effect katika HTML element zetu, na kama unavyoona zimejijenga kama ni box fulani. HTML element takriban zilizo nyingi zinakuwa zipo katika hali ya box hivi inavyoenda kudisplay katika web page zetu, na ndo kama unavyoona hivi zimetake ile background color katika size fulani ndani ya hayo maandishi yetu. So asante sana. Kama una maoni yoyote, una maswali yoyote, unaweza kuniambia katika sehemu ya comment. Nadhani tumeweza kupata idea na tumeweza kufahamiana. Utakapo practice, utakapofanya mazoezi huko, utazidi kufahamu properties hii ya background minus color inavyoweza kufanya kazi. Like video hii, share na wengine, subscribe channel yangu ya YouTube kama ni mpya hujasubscribe, na usikose kuangalia video zilizopita ili tuweze kwenda sambamba, kwa sababu video ambazo zinakuja mbeleni zinategemeana na hichi ambacho tunakuwa tunajifunza huku mwanzoni. So asante sana, tukutane katika video ijayo.